Sasa hivi nchi zetu, hasa nchi hii ya Tanzania, inapita katika kipindi kigumu, na hasa huko mbeleni kunakuja uchaguzi mkuu. Kuna wanasiasa na majukwaa yao na kumbi zao na sera zao na maneno yao na kampeni zao na madai yao, lakini pia kuna viongozi wa dini wana maneno yao na misimamo yao na matamko yao. Tunatakiwa sisi tujitathmini sasa kwa wakati tulionao na tunapoelekea. Kama mambo yataachwa iende kama yalivyo, basi amani iko hatarini. Ni kama mfano wa watu waliopanda jahazi. Sisi tunaoishi ndani ya nchi hizi ni mfano wa abiria waliopanda kwenye jahazi, safina. Tuko baharini, wengine wako juu, wengine wako sehemu ya kati, wengine wako chini. Mfano huu aliutoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwatolea mfano watu wanaokalia kimya mambo mabaya. Ni kama mfano wa wasafiri waliopanda kwenye jahazi, wako baharini. Hawa walioko chini hawa wakiyataka maji ili wanywe au wafanye matumizi yoyote ya maji, maji yako juu, lazima wapande ngazi wawapite hawa walioko katikati, waende juu wakayachukue maji. Akatokea chizi mmoja katika wao awaambie wenzake, kwa nini tupata tabu kupanda juu? Nyinyi watu wa juu na katikati bakini huko huko juu na maji yenu, sisi tutoboa tundu huku chini kwenye hili dau, kwenye hili jahazi, si bahari na maji, tutoboe huku, maji yataingia, tutatumia. Sasa wale wa juu na wale wa katikati wakae kimya, alafu waone kitatokea kitu gani. Kama watawaacha hawa wasiwazuie, wataangamia hawa na wao pia. Kwa hiyo suala la kuwa katika hali ya amani katika nchi, katika mji, sio milki ya mtu mmoja, mtu fulani. Mambo yakiharibika twaharibikiwa sote. Sasa je, sisi katika dawa salafia, kwa namna tulivyoisoma, tukapekua pekua huko, tukaisoma Qur'ani, tukazisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaisoma sira yake na tarikhi yake na historia yake, tukamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamjua, tukawasoma makhalifa waongofu, viongozi wakuu waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, viongozi waandamizi, makhalifa waongofu, tukasoma tarikhi zao na maisha yao, bali tukasoma historia za dual na himaya na serikali zilizokuja baada ya makhalifa waongofu, kama utawala wa Bani Umayya, kisha utawala wa Bani al-Abbas na tawala nyingine zilizofuata baada ya hapo mpaka Ottoman Empire na nyinginezo. Sisi tuliosoma historia hizo tukamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna jambo la kujifunza la kuweza kuwafikishia watu kwenye jamii yetu kwamba hali hii kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu tunatakiwa twende kadha wa kadha wa kadha na tusiende namna hii na hii na hii na ile. Hatuna. Kwenye Uislamu lipo jambo hilo, bilkhususi ad-da'wa salafiyya. Maulama wake wameishi katika zama hizi, wapo na waliokufa baadhi yao katika zama hizi waliyoshuhudia baadhi ya matukio. Wameyazungumzia vipi mchanganuo wake kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu? Sasa kama wale wamenyamaza, ima kwa sababu ya hofu au kwa sababu ya kutokujua Au kwa kuchunga maslahi yao. Je, sisi kwa nafasi yetu tunyamaze? Tukijitambua sisi tuna mchango gani katika hii jamii, basi jawabu itakuwa tusinyamaze. Ni lazima tuelekeze Waislamu njia ya kupita ni ipi. Wasichezewe na wajinga, wasichezewe na wasiokuwa Waislamu. Ni lazima lizungumzwe jambo hili kwa elimu na mifano hai, ili kila Muislamu ajue, kumbe mimi sipaswi kuingia kwenye ujinga huu. Kwenye khutba zetu za Eid iliyopita tuligusia kidogo mambo kama haya, masala ya amani katika nchi zetu. Lakini khutba ni mahali pafupi sana pa mazungumzo. Ukizungumza kwa kujikaza kabisa ili usirefushe kwa kuogopea muda, basi pengine utatumia dakika 50, au upewe uzungumze mpaka utatumia saa nzima. Na mazungumzo haya hayahitaji saa moja wala masaa mawili, ni mazungumzo marefu, yanahitaji muda wa kutosha, kwa sababu kuna mazonge mazonge mengi na mambo ya utata utata mwingi umewavaa watu, watakiwa waondoshwe kwenye ile minyororo na ile makamba waliofungwa, uchafuzi wa fikra ulioingizwa. Watakiwa watu wajiepushe na mambo hayo, watakaswe kwenye hilo. Sasa sisi kwa nafasi yetu kama as-salafiyun na dawa tunayosimamia, na waambie maduat walinganizi ambao ni mashekhe na waalimu wanaolingania dawa hii, kadhalika wanafunzi wanaosoma ilmu ambao wameikubali hii dawa na wamekomaa katika jambo hilo mpaka wakawa makhatibu, wakawa wasomeshaji, walinganizi. Kadhalika hata wale watu wa kawaida, tutumieni fursa hii kwa yale tunayoyajua tuyadhihirishe katika jamii yetu kwa kuwafundisha Waislamu wenzetu. Waislamu wamegubikwa na jambo fulani. Amani kwenye nchi zetu inapaswa kulindwa na ni wajibu wa kila mtu. Na sheria ya Kiislamu na hasa hasa manhaji ya Ahli Sunnah wal Jamaa imejenga misingi imara katika kuilinda amani. Kwa sababu Uislamu ni kitu kinachojitegemea, hauhitaji utumiwe au utumike au upange pange mambo yasiyokuwepo uyafanye yapo. Uislamu hauhitaji hivyo. Kila kitu kimewekwa kwenye utaratibu.